Nyumbani shoni mtaka, mimi ndo naumia naye, mimi sielewi. Nikamwambia sasa limeisha, milioni 5 unayo?
Unayo?
Mtafosi. Sasa nisikilize mama, mchongo nishauweka sawa na nataka, nimemwambia mtoto hajawahi kuguswa mzima,
Mzima.
na sitaki uniangushe. Ukija kwanza, mama amekuja, mama utaniua. Hizo usisahau hizo, najua unazo.
Hilo limeisha. Mjomba wangu unanijua kabisa, mzee wa michongo.
Ndio hivyo, mimi nataka tumpige hela huyu. Kwa sababu gani? Naelewa.
Amekupa shilingi ngapi?
Zimisha 200,000 kwanza, maongezi tu mjomba, sitaki mambo mengi, 200,000 mwa.
Muite sasa, njoo kitoto chenu hicho.
Ehe.
Kinachoniita mama mama, mimi sitaki.
Wewe Swaumu, njoo kwanza.
Naam. Shikamoo babu.
Marahaba.
Baba.
Sasa umesikia wewe? Kuwa makini. Huyu nilivyokufundisha unamwita nani dada, sio mama. Nisisikie. Babu yako na mchakato wangu, usije ukaniharibia Swaumu.
Sawa babu.
Siku ya shughuli nataka umwite dada huyu.
Ndio.
Na ikiwezekana anaweza kukutuliza tu kabisa, ukaenda kwa shangazi yako ukatulia kule.
Sawa babu.
Huyu umwite dada. Sitaki uniharibie kazi Swaumu, nakujua.
Sawa babu.
Mama, hata mbwa na mama yake. Sitaki hiyo habari.
Kwanza unajua kama nimekuzaa? Mimi sijakuzaa. Kwanzia leo mimi dada yako.
Safi kabisa.
Ha mama, ha dada.
We.
Unaona unavyoharibu kazi, utakuiharibu kazi Swaumu, utakuniharibia kazi yangu wewe.
Umwambie huyu.
Babu nisamehe.
Umwite nani?
Dada.
Anza zoezi la dada. Babu yako nitasimama hapa hapa, umeelewa? Huyu dada yako. Umeelewa? Nenda ndani. Sitaki uniharibie kazi. Mtoto kaelewa huyo. Umeelewa?
Hiyo limeisha.
Nataka ufanye hivyo. Mama nataka kuna ile mitindo ile ya.
Bwana usimaliza maneno, mimi naenda kuazima kijola kwanza kwa Ah.
Limeisha hilo. Wewe mtoto wewe utaniua, utanizika wewe. Mtoto atanizika wewe, haki ya Mungu. Mchongo unakwenda vile vile, vile vile. Kazi kweli kweli.